Katika vitu ambavyo unajua kuna watu wengi sasa hivi wana maumivu, wamebadilika, wamekuwa watu fulani hivi wa ajabu kwa sababu walikuwa na matarajio yao.
Mm.
Alafu wakasahau kwamba hapa duniani kuna watu wema na wabaya pia wapo.
Mm.
Ehe, lakini pia hata huyo mbaya ana uzuri wake na huyo mwema pia ana ubaya wake, lakini kwa upande wa mtu mwingine.
Mm.
Unajua mtu ambaye kwako wewe sio mzuri hawezi pia kuwa mzuri kwa mtu mwingine. Kwamba mtu ambaye mimi namuona ni mbaya kwangu haimaanishi na Nyota kwake pia ni mbaya.
That's true.
Mtu ambaye wewe unamchukia sio lazima na mimi nimchukie. Wewe unamchukia kwa sababu zako na mimi nampenda kwa sababu zangu. Dunia iko hivyo, ni utaratibu.
Mm.
Na usilazimishe vitu vifanane. Vile vile usimlazimishe mtu ambaye wewe unamchukia na yeye amchukie. Japo kakatabia kapo sana kwenye jamii.
Eh.
Yaani kuna mtu anataka kwa sababu fulani ni adui yake, basi analazimisha na watu wengine pia wawe adui yake pia.
Mm. Eti wanasema kwamba siwezi nikawa na urafiki na wewe Yusta, ambaye wewe una urafiki na adui yangu mkubwa, mshindani wangu.
Sasa kitu usichokijua, rafiki yangu mimi pengine tuseme Nyota na rafiki yangu, eh?
Mm. Mm. Mm.
Nyota pia ana rafiki yake tofauti na mimi, na mimi pia nina rafiki yangu. Alafu rafiki yangu mimi sio rafiki yake Nyota, japo mimi na Nyota ni marafiki.
Kuna level ya urafiki kwamba mfano labda mimi hapa tuna urafiki ambao tuna share baadhi ya vitu vya ndani. Mfano okay, tusiende mbali. Kiuhalisia sometimes mimi hapa si unafahamu waga naongea peke yangu na umenizoea.
Ndio.
Na sometimes nikipanic naweza kuzungumza mpaka siri zangu, lakini nikiwa na wewe tu. Haina maana kwamba ninazungumza hivyo kwa watu wengine.
Watu wengine sawa sawa.
Hapana, ni wewe tu kwa sababu nimeshakuweka kwenye level fulani hivi, si ndio?
Sawa sawa. Fulani.
Sasa kama nina urafiki na wewe kindakindaki kama hivyo, sawa, na ninajifungua kwa kuzungumza maswala hayo na unafahamu siri zangu kabisa, Nyota kesho atafanya ABC, si ndio?
Naam.
Halafu wewe una urafiki kindakindaki pia na adui yangu mkubwa ambaye sitaki vitu vyangu avifahamu. Kweli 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 utakuwa urafiki gani?
Umezungumzia kitu level, kwamba kuna hatua ambayo mimi kuna vitu vyako navijua, ambayo hatua hiyo wewe huna shaka nayo, na ndio maana yale unanishirikisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa na yule ambaye wewe sijui unaelewa vizuri, kuna hatua pengine mimi na yeye tunashirikishana.
Adui yangu. Mm. Mm. Nakuamini vipi? Hata hapo kwenye kuamini.
Sasa hapo ndo tunapokuja sasa kwenye kuamini, na hapo ndo tunapokuja kwenye mantiki ya urafiki.
Ndio. Mm.
Kwanza huwezi kuwa na marafiki watatu.
Kweli huwezi.
Rafiki ni huyu.
Mm. Kama mpenzi.
Yaani rafiki ni huyu.
Mm.
Ukiona una marafiki wawili wewe ni mnafiki. Na mkishakuwa marafiki watatu lazima hapo. Mimi mwanzo nilizani ni utani. Mimi niliwahi kuwa na rafiki yangu.
Mm.
Sasa hivi sio marafiki, tumebaki tu ni watu ambao tuliwahi kuishi, yani tuliwahi kushiriki aina fulani ya maisha.
Mm.
Yule rafiki yangu wakati wote tuko wawili, akaja mdada mwingine. Akasema napenda namna mnavyoishi maisha yenu, naomba niwe rafiki yenu.
Mm.
Rafiki yangu alikataa kata kata, akasema Yusta, hamnaga urafiki wa watu watatu. Mimi udada simtaki kabisa.
Mm.
Akishaingia mtu watatu hapa kutakuwa na matatizo. Nikamwambia bwana wewe naye umeanza. Mtu hata hatujaishi naye, hayo matatizo atayaleta wapi? Akamwambia mimi nakwambia, lakini mimi moyo wangu hauja bless. Mimi simchukulii kama ni rafiki. Kama unamchukulia kama ni rafiki is up to you. Lakini mimi ninachojua wewe ni rafiki yangu na nina wivu na sitaki kuona na rafiki mwingine.
Kwenye rafiki kuna wivu pia kumbe?
We! Kwenye urafiki tena kuna wivu kweli kweli, asikwambie mtu.
Mm.
Yaani kwamba kwa sababu vile namna unavyomtreat yule rafiki yako, kuna vizawadi unampelekea. Sasa haya mkiwa watatu unajigawaje?
Mm.
Kwamba ulikuwa unampa kilo leo, kwa sababu kuna mwingine inabidi apate nusu kilo, nusu kilo nyingine ile kwa rafiki huyo mwingine watatu ambaye ameongezeka. Na kweli kile ambacho alichokihofia kilikuja kutokea.
Kivipi?
Kwa sababu mimi na yeye tuna mambo yetu sisi wawili.
Mm.
Sasa tukiwa tunajadili sisi wawili, yule watatu anaona kama vile tumemtenga. Na sisi bado hatujajiridhisha na tabia zake, tunaona ili hatuwezi kumwambia. Sasa yule baadaye akawa anatumia kumshawishi kila mmoja ajue hivi Yusta, hivi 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 hivi. Sasa mmoja akajikuta kachepuka, akaongea kwa yule mtu wa tatu vile ambavyo hakutakiwa kuongea. Alafu yule wa tatu sasa baadaye akarudisha. He. Nakwambia fulani kaniambia 1 2 3 4 5 6. Unaweza kushika hichi sikilikuwa chetu mimi na yeye imekuwaje huyu amejua? Yule sasa alipoulizwa akamwambia kweli nimemwambia, lakini au uliyataka.
Mm.
Mimi sasa kaniuliza sasa nikaona mimi nimshirikishe kama ni rafiki yetu, lakini kumbe hataki kujua. Sasa kitu ambacho we mzazi mwambie mtoto wako ajue duniani kuna watu hawa mzuri na mbaya, atake asitake.
Wawili. Namba. Mm.
Alafu hawa watu ni ngumu sana kuwatambua kwa kuwaangalia.
Mm.
Kwa sababu kuna wakati mwingine ukiwatizama unaweza ukaona watu wanafanana.
Au sometimes mtu mbaya akaonekana ni mzuri zaidi kuliko hata mzuri.
Ukamwona kama ndio mwema, mzuri zaidi kuliko hata yule mzuri. Yaani mwambie kabisa mtoto wako hajue hivyo. Kwa sababu atake asitake atakutana nao tu hawa watu. Na huenda ikawa ni wale ambao wanaowaamini sana na kuona ni wazuri, kumbe wale ndio wabaya.
Nimwambie kwa lugha gani?
Alafu wale ambao anawaona kwamba ni wabaya, kumbe ni wazuri kwake. Mueleze tu, japo wanaweza wakaja kwa namna tofauti ambayo wewe mzazi au mlezi umekutana nao. Kwa sababu usidhani wewe wabaya kwa njia uliyokutana nayo ukadhani kwamba na mwanao pia atakutana nao kwa njia hiyo.
Tuko jeni tofauti.
Tupo tofauti. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akakutana nao labda kwenye mahusiano ya kimapenzi, mwingine akakutana nao tu kwenye sherehe, mwingine akakutana nao tu kwenye pilika pilika nyingine tofauti ambazo na wewe umekutana nazo. Lakini kuna yule mtu ambaye anaweza akakuaminisha kwamba wewe sikiliza, yani nyota, mimi sio wewe natamani mshikaji wangu yani mwaka ufikie malengo yako. Yaani mimi natamani wewe kuna mchongo fulani nini. Alafu yule nyota, alafu yule mimi wakati naongea pale na nyota najifanya kama vile natamani nyota apate, mimi namwahi hatua mbili mbele. Kwenda kufunga kule ambapo nilikuwa natamani pafunguke kwake nyota. Kwa hiyo cha msingi cha muhimu cha kumwambia asijiachie sana kwa hawa watu mpaka ajiridhishe kwa vipimo ambavyo yeye mwenyewe amejiwekea. Kwa sababu mimi naweza nikampimia kwa kipimo hiki kwamba utaona ukiwa na shida ni mtu ambaye atakuwa anakukimbilia. Oya, kuna watu wanakuaminisha kukusaidia kwenye shida ili wakuaminishe wao ni wazuri, lakini kadri unavyowakimbilia kwenye shida zako ndivyo wanavyozidi kukumaliza.
Ulivyosema hivyo, na kuna baadhi ya watu wengine pia wanakuaminisha kwa kutengenezea uaminifu wa haraka sana. Yaani mfano labda una shida fulani, anaweza kukutatulia faster sana.
Yes. Yani faster.
Mbali na kukutatulia faster pia, mfano labda hauna shida, haujaliona shimo mbele yako, akakuonyesha shimo kwamba sikia, wewe usipite njia hii.
Akakuonyesha exactly. Utatumbukia, utatumbukia.
Hii hapa kuna 1 2 3 4 5 6 7, hapa huyu 1 2 3, na unaona kweli.
Alafu unaona kuna mtu anapita anatumbukia.
Sawa, eh? Ina maana huyu hapa mtu ni rahisi sana kuja kumwamini.
Yes.
Kumbe unajiingiza kwenye kilengeo.
Oh, yo, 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 yo. Ndio maana nikasemaje? Yaani hapa muombee mwanao awe na hekima. Kwa sababu huwezi kuwatambua hivi kwa kuwatizama kwa macho. Kuna wakati ukiangalia unaona kama wanafanana, afu elewi mbaya ni yupi na mzuri ni yupi. Mimi nishawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu. Na wakati huo nimejikuta niko kwenye kilengeo sasa ndo nikagundua kwamba huyu ndio mbaya. Alafu yule mwema nilikuwa nishamkacha huko. Kwa sababu nikamwona mbona ni mzito, yani sio mtu ambaye yani anaitikia kwa haraka vitu vyangu tofauti na huyu. Tena wakati mwingine hata simuulizi. Lakini tu ni mtu ambaye ananiambia sikiliza sijui nini nini nini. Ila baadaye nikajikuta yani niko kwenye kilingio. Kwa hiyo mwambie tu mwanao anatakiwa awajue na awe makini sana anapofanya uchaguzi wa watu, ila asiwe mwepesi sana kuwaamini watu. Asiwe mwepesi sana kuwaamini watu. Awe ni mtu ambaye amejiwekea kanuni zake na taratibu zake, alafu aishi kwenye hizo kanuni zake na hizo taratibu zake na hiyo mipaka ambayo amejiwekea. Usiwe mtu ambaye tu anakuja mtu anakwambia fanya hivi fanya hivi na wewe tu unaenda. Usiamini sana watu ese. Kwa sababu hata hao ndugu wenyewe unaweza kaamini wewe tumelala fuko moja, tumenyonya ziwa la mama huyo mmoja, we kaa kwa kutulia. Hivi ni vitu vipo na tunavishuhudia kila siku. Kwa hiyo tumwambie mwanangu, wabaya wapo, wazuri wapo pia. Lakini mbaya kwako usitaki na kwa mtu mwingine pia awe mbaya.